Mheshimiwa Shabiby, jiandae Mheshimiwa Nusrat.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi hii, lakini kabla sijaongea masuala yangu ya bei za mafuta leo, kwanza nataka nitoe kabisa tahadhari kwa mawaziri wa Wizara ya Maji kwamba nitachangia kwenye wizara yake kuhusu habari ya mpango wa maji yale ya kutoka Chagongwe kwenda kata ya Lubeho, kata ya Msingisi, kata ya Gairo, kata ya Kibedia na kata ya Chakwale. Kwa hiyo najua kibajeti kiwekwe mapema. Na vile vile kwenye TAMISEMI, Mheshimiwa Waziri Mkuu ni shahidi. Mheshimiwa Rais alipita pale Gairo na aliona, na tulimwambia ile shida yetu ya kuhusu ule mfereji ambao unazuia mafuriko pale Gairo. Lakini mpaka leo hatujawekewa ile bajeti ya kwa ajili ya ule mfereji ya kuzuia maji pale Gairo. Lakini nataka niseme tu kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu na mawaziri mnafanya kazi nzuri, na tunataka mfanye kazi bila oga ili muweze kumsaidia Mheshimiwa Rais. Nia ya Mheshimiwa Rais ni nzuri na tunaona kwenye majimbo yetu mambo yanavyokwenda. Mimi ni mbunge wa kipindi kidogo kirefu, lakini mnaona pesa zinavyokwenda kwenye majimbo. Tunashuhudia mabarabara, tunashuhudia minara ya simu, tunashuhudia mahospitali, tunashuhudia kila kitu. Ila na nyinyi msibaki tu mama kaupiga mwingi. Huyu mama nilivyomsoma soma mimi hataki sifa sana, anataka kazi. Mama kaupiga mwingi iendane na ufanyaji wenu kazi na kumsaidia kazi. Msije mkajidanganya kwamba nikisema mama anaupiga mwingi kwamba mwenzenu anapenda sifa sana. Mimi nilivyomsoma soma huyu sifa hataki, anataka kazi. Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi nilichotaka nataka kusema, Watanzania kila kinachofanyika, kama kuna wizi sehemu unakuja au wizi unafanyika, Watanzania wa sasa hivi wana akili, wanajua kwamba hapa pana wizi umefanyika au wizi unakuja. Pakiwa na chochote kinachopitishwa kikiwa cha dili, Watanzania wanajua kabisa hili hapa ni dili. Sio hawa Watanzania wa sasa hivi, ni wale Watanzania wa zamani. Mimi hapa niliongea miaka 4. Sipendi sana kuongea habari ya mafuta, lakini imebidi tena leo na leo niongee. Lakini miaka 4 kina Ulisende kama shahidi hapa, nilikuwa nazungumzia habari ya mafuta ya taa kufanywa malighafi, kuchanganywa na diesel na petroli. Kina mama Kilango wote walikuwepo hapo. Miaka 4 ndio serikali imekuja kuchukua hatua za kuweka kodi kwenye mafuta ya taa. Na baada ya hapo mmeshuhudia wenyewe robo yale mafuta ya taa yalikuwa yanatumika, hivi leo hayatumiki. Robo yale mafuta ya taa yalikuwa yanatumika hayatumiki. Serikali imepata mapato mengi, imefanya vitu vingi sana. Hili swala nalo tumechangia sana kwamba itakuja kuleta athari kubwa sana za kupanda kwa bei ya mafuta. Ule mpango wa bulk procurement wakati unakuja. Kuwa na vita Urusi na Ukraine kwa Tanzania ni fursa, na kwa nchi zingine ni fursa ya kupata mafuta bei rahisi. Lakini kwetu si sasa imekuwa ni moto. Tulishasema na narudia kusema, kipindi kile imekuja kampuni ya Reliance ya tajiri mmoja wa India anaitwa Ambani mwaka 2007 ilipokuja hapa Reliance kuja iliponunua Gapco na Gapway kwa ajili ya kuendesha biashara ya mafuta. Reliance ndio wenye refine kubwa sana duniani kipindi kile, ndio ya kwanza. Hata hao Urusi hata Saudi Arabia hawana. Wao wana meli zao. Walipokuja hapa wakati wameanza kuleta mafuta, mafuta yalishuka zaidi ya shilingi 400 500 kwa lita. Kwa makampuni mengine yote walikuwa hawapati nafasi ya kuuza mafuta. Lakini haya makampuni makubwa ya kizungu haya kushirikiana na baadhi ya wabunge wengine wako upande wetu na mwingine alikuwa kiongozi kabisa wa chama fulani kule huko upinzani, naye alikuwemo. Wakapiga dili kule, wale wa jamaa wakawaambia, bwana, hebu sasa tunafanyaje? Huyu Reliance anashusha bei, na nini. Wakaambia nyie anzisheni mgomo hapa, msiuze mafuta hata siku mbili, jifanyeni bei ndogo. Ile baada ya kusema vile, vituo vilivyogoma kidogo wakaja huku, twendeni kule kwenye madepo, sio twendeni wapi, mbwembwe tu. Kumbe wenzetu kuna ulaji. Baadaye tukasema hoja maalum tujadili. Baada ya kujadili tukasema hakuna mtu yote binafsi kuleta mafuta, tununue kwa bulk procurement. Matokeo yake ni nini? Ukishanunua mafuta kwa pamoja, sasa nani maki wote mnanunua bei hii, alafu mnaleta wote mnapangiwa bei hii. Sasa atakayeshusha nani? Wote mnakuwa na bei moja, hakuna tena ushindani wa mafuta. Yule bwana akaamua sasa kuuza kabisa, akawauzia Total ile Gapco na Gapway. Maana yeye alitegemea ataleta mafuta yake, atauza kwa ushindani kama alivyokuwa anafanya, atashusha bei. Lakini mnamwambia sasa bana, tunaenda kununua wote kwa pamoja. Sasa ushindani uko wapi? Hebu kumbukeni, angalieni kuanzia ile miaka ile, kuna kampuni mpaka za Watanzania. World Oil ni ya Mtanzania, mtu wa Kigoma. Hawa kina Vedasto Majinyi, huyu mbunge wa hapa wa Musoma, wanao walikuwa na kampuni yao. Wako kina Balongo, watu wa Bukoba huko, walikuwa na makampuni yao. Watu kibao walikuwa na makampuni yao. Kwa nini nakwambia ni fursa? Sasa hivi ninavyokuambia kule Deep Sea kuna mameli yanauza robo ya bei ya dunia. Yanatoka huko huko Urusi, mengine yanatoka nchi zote ikiwa vikwazo, yako pale. Yanauza robo ya bei ya dunia. Ukimruhusu mfanyabiashara wa binafsi, yeye kazi yake anachokwenda pale ship to ship, anachukua mafuta. Anachukua ship to ship, meli kwa meli, anapakia mzigo anakuja. Nyinyi watu wa huku wa EWURA, watu sijui wa serikali, watu wa TBS, kazi yenu ni kupanga bei. Bana, mafuta haya kwa bei ya dunia yasizidi hapa. Na TBS kiwango chetu tunataka hichi, yanatimiza kiwango basi. Kwisha. Lakini unataka tu kupanga. Na angalieni kwenye hiyo bulk procurement. Watu wanakula pesa sio mchezo. Hii nchi inatumia lita milioni 400. Inatumia lita milioni 400 kwa mwezi. Sasa fanya tu wale kwenye kile kikamati wanachosema kwamba fulani nikupe tenda kwenda kununua. Wakiweka dola 5 5 wana shilingi ngapi? Hata dola 2 2 wana bei gani? Na tunachokizungumza tukizungumza kwa kukisia. Lakini ukiongea sana hapo, ukishika mishiko ya watu, unasikia huyu Shabiby atakuwa mwizi wa mafuta huyu. Yaani mnajuaga wizi wizi tu. Wakati wezi mko huko huko ndo majambazi, alafu mnatengeneza. Na nataka niseme kwamba kila kitu sasa hivi ni dili, na kuna watu wachache ambao kazi yao ni kupanga dili za kwenye nchi. Ni ukweli huo. Sisi huku tunapelekeshwa tu, tunapitisha sheria, kumbe sheria hamna. Mheshimiwa Naibu Spika, leo hii mkiruhusu kampuni za binafsi ziagize mafuta, na kama mtu anaona kuna unafuu kama mnavyodai kwenye bulk procurement, naye iwepo. Kama ataona kuna nafuu aende huko, kama ataona hamna nafuu alete yeye. Serikali kazi yake iwe kuangalia tu kiwango inachokitaka na bei inayotakiwa. Lakini vitu vingine wanatunga, tunasikia ukileta mafuta mtu mmoja mmoja yatakuwa anakwepa ushuru. Meli zote zinashusha kwenye mita, zinashushia wapi? Hii kazi wacheni TRA. TRA ya nchi inafanya kazi nzuri, waaminini TRA. Lakini nyinyi ndio mna kazi ya kuwapa kazi. TRA wanakula dili. Haya, sasa hivi tukiangalia toka hiyo bulk procurement mpaka sasa hivi ile mita imekufa mara ngapi? Imekufa mara nyingi kuliko wakati wanaleta watu binafsi ile mita ya bandarini. Naombeni sana turuhusu hayo, bei ya mafuta itashuka kuliko tulivyotegemea. Na wala tusidanganyane na tusiwadanganye watu na watu wengine hata walioko huko nje wasidanganye kwamba serikali inaweza ikatoa kodi ya kwenye mafuta. Ukitoa kodi nchi mishahara haipo wala hakuna madawa. Tunategemea hiyo kodi ya petroli. Tusidanganyane eti ya kodi sio 1000 na ngapi. Kodi yetu ndo inayetulisha sisi serikali. Wala tusidanganye watu kama naweza tukatoa kodi. Kodi hatuwezi kutoa. Tunachotakiwa kufanya ni kupata mafuta kwa bei rahisi. Kingine, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, dakika yangu moja imepotea kwa ajili ya makofi, naomba uilinde. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeleta matrekta. Yale matrekta yako pale Kibaha yanaitwa RCCU, Alius, naitwa nini? Ursus.
Serikali imewaletea wakulima kuja kuwaua, imeleta matrekta mabovu. Matrekta, mimi sijawahi kuona toka nizaliwe, mimi ni mkulima na trekta zaidi ya 20. Sijawahi kuona trekta inakatika katikati, kichwa kinaenda peke yake, matairi ya nyuma yanabaki peke yake. Na haya matrekta yote ni mabovu. Leo mmewatia watu maskini hawa. Hawa yalikonunuliwa wako wapi wale watu? Hawajatoa garantia yale matrekta. Leo mnasumbua wakulima wetu, mnawadai, mnataka kuwanyang'anya matrekta. Nyinyi mlikuwa hamna garantia, na yule aliyeagiza yale matrekta naye ashtakiwe. Huwezi kuleta trekta kwanza na jina la mama inaitwa Alice, halafu inakuja inasumbua trekta, nenda unakuta dereva yuko mbele, matairi ya nyuma yabaki nyuma, kiuno kimekatika. Karibia matrekta yote hamna hata moja, mikoa yote Tanzania. Halafu leo hii wanaandikiwa mabarua, usipolipa tunakunyang'anya trekta. Mtu unamdai milioni 20, ukimnyang'anya trekta unaenda kulipiga mnada kwa milioni 2. Kwa hiyo hapa pana kila aina ya njia ya wizi. Angalieni namna ya kuwasaidia kuyatengeneza yale matrekta na muwasaidie namna ya kuongezea muda ili waweze kulipa yale madeni mnayodai. Lakini na vile vile mchunguze haya matrekta, nani kaleta na mkataba gani na garantii gani? Maana trekta haiwezi kuwa na garantii ya mwaka mmoja kama lori au kama basi au kama gari ndogo. Inatakiwa liwe na muda mrefu. Kwa nilikuwa naomba Mheshimiwa Naibu Spika muyafuatilie hayo.
Asante.
Asante sana.
Mheshimiwa Nusrat Shabani Hanche, jiandae. Mheshimiwa Sunga, jiandae.